Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jamian. Leo tunatoa uthibitisho ya kuwa Imamu al-Bukhari namna alivyokusanya hadithi, na sio Imamu al-Bukhari peke yake, na wengineo, Imam Muslim na wengineo. Tunatoa uthibitisho kwamba namna alivyokusanya zile hadithi sio sahihi, na tutatoa uthibitisho kutoka Qur'ani kuwathibitishia kwamba njia alotumia sio sahihi, kwa sababu njia alotumia kusahihisha ahadith, yeye alikuwa haangalii maneno, bali alikuwa anaangalia sifa ya wale wapokeaji, wale wapokezi ambao kwamba ni asanid an fulan an fulan. Yeye ndio hao alikuwa akiwaangalia, alikuwa akiangalia sifa yao, haangalii yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba yamesemwa na wale wapokezi ambao ni almatni. Kwa hivyo haya ndiyo makosa makubwa aliyoyafanya, kwa sababu mtu anaweza kuwa anasifiwa kwamba yeye ni mkweli, lakini ni mwanadamu, huenda akasema urongo, ama huenda akaongeza yale maneno alosikia akaongeza na yake, ama akawa amefahamu makosa. Kwa hivyo sio sababu ya kusema kwamba fulani ni mkweli, kwa hivyo nitachukua kila analolisema. La, abadan, sivyo hivyo. Kwa hivyo leo tunatoa uthibitisho ndani ya Qur'an kwamba namna walivyokusanya hizi hadithi na walivyozichukua hizi hadithi sio njia ya sawa, hawakutumia njia inayotakikana, na njia ambayo kwamba ilikuwa inatakikana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia ndani ya Qur'an, lakini wao hawakufuata njia kama hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalati fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Kwa hivyo masala hapa ni masala ya dini. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, anapowajilieni fasik na habari, fatabayyanu, ichunguzeni ile habari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa atuambia in ja'akum fasiqun, wala hakusema idha ja'akum fasiqun. Yani sio moja kwa moja yule anayeleta habari ni fasik, kwa hivyo ni uchunguze. La, in ja'akum, Mwenyezi Mungu amesema in ja'akum, huenda akawa ni fasik au sio fasik. Kwa hivyo vipi utajua kwamba huyu ni fasik ama sio fasik? Baada ya kuichunguza ile habari aliyokuja nayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya dini anataka tuchunguze habari, wala sio aloleta habari. Lakini Imamu al-Bukhari, Mwenyezi Mungu amrehemu na amsamehe madhambi yake, ni kwamba alifanya makosa. Kwa nini asikize, yani kwa nini afuate sifa za watu na kuchukua hadithi, kuchukua maneno ambayo kwamba kuna baadhi wanafikiria kwamba ni hakika ya kutoka kwa Mtume, lakini si hakika, kwa sababu hakusahihisha maneno kama yale, hakusahihisha maneno bali amesahihisha, ameangalia sifa za wale watu. Kwa hivyo ni makosa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wazi ndani ya aya kama hii ni namna gani habari, mtu yoyote anayekuja na habari katika masala ya dini, fatabayanu, ichunguzeni ile habari, wala sio aloleta habari. Lakini sisi maal asafu shadid tunaangalia sifa ya mtu badili kusikiza ile maneno anayosema. La, sisi hatusikizi maneno anayosema, bali sisi maadamu huyu ana sifa fulani, mwanachuoni, ni imam, ni swahaba, ni tabiina, ni nani, yani sisi tunaangalia appearance ya mtu, sisi tunaangalia sifa ya mtu. Akiwa ana mandevu, basi maneno yake yote huyo ni sawa, ni shekhe mkubwa.
Akiwa amevaa kanzu na amevaa jalabia, huyo ndiye shekhe mkubwa. Ikiwa ametoka chuo kikuu, iwe ni Azhar, iwe ni Zaituni, iwe ni chuo chochote, bwana huyo ndio mwanachuoni mkubwa. Kwa hivyo anayoyasema tunamsikiza. La, abadan. Mwenyezi Mungu anasema usiangalie nani anasema, lakini angalia yale maneno anayoyasema. Kwa hivyo ya kuchunguzwa ni maneno, wala sio mtu. Mtu anaweza kuwa hata sifa, ana sifa ya urongo, pengine katika mji yeye ana haki, ni mkweli, lakini watu wanamsifu, pengine hawampendi kwa chuki zao, wakamwita ni mrongo. Pale mtaani ukiulizia, ukisema, utaambia yule ni mrongo. Lakini haimaanishi kwamba ikiwa anasifiwa kwamba ni urongo, kwamba kila analolisema ni la urongo. La, bali ni kulichukua lile analolisema na kuliweka katika mizani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kabisa, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sija mkamsibu mtu kwa kutojua kisha mkawa ni wenye kujuta. Na ndiyo tunamsibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kutojua, na tutakuwa ni wenye kujuta kesho yaumul qiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitenga na sisi. Kwa hivyo njia ya kusahihisha ilo sawa ilikuwa Imamu al-Bukhari asahihishe al-matn, asahihishe maneno bila haina haja ya kuangalia ni nani alosema, ni nani amepokea kwa nani. La, ilikuwa ni aangalie maneno wala asiangalie sifa ya mtu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea kaida, akiwa anajua kwamba haya yatatokea. Yani kuna watu watamsingizia maneno, watamnasibisha maneno ambayo kwamba hakuyasema. Kwa hivyo Mtume akatuwekea kaida, na kaida kama yenyewe ni hadithi, ambao hadithi kama hini huipati katika vitabu vya hadithi, bali utaipata katika kitabu cha Ibn Hazm, Al-Ihkamu fi Usuli al-Ahkam. Kwenye kitabu hicho utaipata hadithi kama hiyo. Hadithi yenyewe anil Asbagh ibn Muhammad Abi Mansur. Hadithi yenyewe inasema nini? Annahu balaghahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala alhadithu anni ala thalatha. Ibn Hazmi ametoa hadithi kama hii ni kwa sababu Ibn Hazmi yeye ilikuwa sana masala hukumu zake anatoa katika dhahiri al-aya, dhahiri al-Quran. Ndio hata kaitwa chuo chao kikaitwa Ibn Hazmi al-Dhahiri. Ni chuo cha al-Dhahiri ambacho kwamba kilichoanzishwa na Daud ibn Ali. Kwa hivyo kwa sababu wao wanaitwa al-Dhahiri kwa sababu walikuwa wakichukua dhahiri al-aya. Kwa hivyo atoa dalili kama hii. Ndio hadithi kama hii utaipata kwake. Asema alhadithu kwamba Mtume amesema alhadithu anni ala thalatha, na maneno kama haya hasemi isipokuwa ni Mtume. Haya ni maneno anayosema Mtume. Alhadithu anni ala thalatha fa ayyuma hadithi balaghakum anni ta'rifunahu bikitabillahi faqbaluhu. Mtume anasema hadithi yoyote mtakayoletewa mkaambiwa haya ni maneno yangu, na mkakuta kwamba yamo ndani ya Qur'ani maneno kama haya, basi faqbaluhu, kubalini. Haina haja ya kuangalia asanidi wala nini, la, ni yale maneno ambayo kwamba umeletewa ukaambiwa kwamba qala Rasulullah, na maneno kama yale ukayachukua ukayatia ndani ya Qur'ani ukakuta ni kweli maneno kama haya Mwenyezi Mungu pia ameyasema. Faqbaluhu, Mtume asema kubalini. Kisha Mtume aendelea anasema wa ayyuma hadithin balaghakum anni, na mazungumzo yoyote ambayo kwamba yatawafikia, ambayo kwamba mtaambiwa kwamba mimi ndio nimesema, na maneno kama yale, la tajidunahu fil Qur'ani, la tajiduna fil Qur'ani ma tunkirunahu bihi, na mukapata ndani ya Qur'ani hakuna yanayopingana na maneno kama yale mlioyasikia. Wala ta'rifuna mawdhi'i fihi, na wala hawamujui maneno kama yale yako wapi ndani ya Qur'ani. Faqbaluhu, kubalini.
Yani maneno ya hikma aliyokuwa akiyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayo yakubalini. Kisha mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam amalizia asema, wa ayyuma hadithin balaghakum anni, na mazungumzo yote, jambo lolote mtakalowafikilia mkaambiwa kwamba haya ni maneno yangu, lakini maneno kama yale takshairu minhu juludukum, ikawa maneno kama yale mkiyasikia, takshairu minhu juludukum, yani miili inasisimuka, watashmaizu minhu qulubukum, na nyoyo zenu zenye kushtuka zikisikia maneno kama yale. Watajiduna fil Qur'ani khilafu, na mkawa munapata kwamba maneno kama yale yamekhalifiana na Qur'ani. Farudduhu, Mtume asema yarudisheni. Wallahi maneno kama haya hayasemi isipokuwa ni Mtume. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea kaida madhbut kwamba lolote unalolisikia kwamba lasemwa kwamba qala Rasulullahi, na neno kama lile ukalikuta kwamba limekhalifiana na Qur'an, basi farudduhu, warudisheni, sio maneno yangu. Nao ni mantiki, kwa sababu Mtume hawezi kukhalifiana na Qur'an. Yani Qur'ani inasema vingine na yasema vingine, haiwezekani kabisa. Kwa hivyo Mtume anasema farudduhu, rudisheni ikiwa imekhalifiana na Qur'an. Kwa hivyo hii ni kaida Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea, na ndugu Muislamu ifuate kaida kama hii, kwa sababu hii ndiyo itakusaidia kwamba sio kila hadithi zilizonasibishwa kwa Mtume ni hakika zimetoka kwa Mtume. La, kuna nyingine hazitoki kwa Mtume, kuna nyingine zinakhalifiana na Qur'ani, kuna nyingine zinakufurisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna nyingine zinakhalifiana na akili, kuna nyingine zinakhalifiana na akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sio kila hadithi wewe uamini, la abadan. Ni lazima hadithi kama ile usahihishe na Qur'an. Hiyo ndiyo njia peke yake ya sisi kufahamu hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Sio sahihi al-asanidi, la, sahihi al-matn. Haina haja hata ya asanidi wapokezi sijui ni nani, haina haja kuangalia wapokezi, la, iangalia imekhalifiana na Qur'ani, waitupa hadithi kama ile. Imewafikiana na Qur'ani, hadithi kama ile ni mwenye kuichukua. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati aliposema kwamba tuchunguze habari wala tusichunguze yule aloleta habari. Kwa hivyo ndugu Muislamu, hadithi yoyote utakayoisikia rudisha kwenye Qur'an. Na ni rahisi, kila mmoja wetu anaweza kufanya hilo. Ni kuchukua hadithi umeisikia, uko na shaka nayo, waiingiza ndani ya Qur'ani basi. Na hapa tutatoa mifano miwili. Mfano wa kwanza ni hadithi ambayo kwamba maarufu yafundishwa katika madaris faslu rabi ama khamis, madrasa zingine. Hadithi maarufu. Hadithi yenyewe yasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii ni sahihi, sahihi asanidi, sio matni, la. Hadithi inasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umirtu, yani Mtume anasema kwamba ameamrishwa. Kwa hivyo ni jambo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah. Yani Mtume asema kwamba ameamrishwa, na Mtume hakusema maneno kama hayo. Asema kwamba ameamrishwa awapige vita watu mpaka washuhudie kwamba Mola ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wayuqimu salata, kisha wasimamishe swala. Wayutu zakata, kisha watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika asamu minni dimaahum wa amwalahum. Asema kwamba anapofanya jambo kama hilo, asamu minni dimaahum wa amwalahum, yani wamehifadhika na mimi damu yao na mali yao. Yani wasipomwamini kwamba Mungu ni mmoja na kuamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, yani mimi ni halali damu yao, yani kuwachinja, na ni halali kuchukua mali yao, illa bihaqi lislami wa hisabuhum ala Allah. Hadithi kama hii, ndugu Waislamu, unaweza ukachukulia kwamba ni hadithi tu watoto wasomeshwa madrasa basi. Lakini ndugu Waislamu, hadithi kama hii ina hatari kubwa, kwa sababu kuna watu wanaifuata fiilia kwa kuifanyia kazi. Hadithi kama hii kuna watu wanaifanyia kazi, makundi kama ya Daesh, Wanaifanyia kazi, kama vita vinavyoendelea Suwaida, Syria, wote wanafuata hizi hadithi ambazo kwamba zinakhalifiana na Qur'ani tamaman. Kwa hivyo hadithi inatuambia kwamba Mtume ameamrishwa kwamba apigane vita mpaka watu waamini kwamba Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wa kweli, na kisha wasimamishe swala na kisha watoe zaka. Lakini tuangalie hadithi kama hii, je, inalingana na Qur'an? Tuingize ndani ya Qur'ani kuiangalia. Je, haya maneno ni kweli ameyasema Mtume ama yanaendana na kitabu cha Mwenyezi Mungu? Tuangalie ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipomtumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam na akamteremshia kitabu ambao ni Qur'an, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa kundi la watu ili wende wakabalighishe risala alokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu kama wale wakawa wakienda, lile kundi la maswahaba lilikuwa likienda kubalighisha ile risala, walikuwa wale ambao kwamba hawataki kufuata ile risala, basi walikuwa wakiwaua na wakiwapokonya mali yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini. Anazungumzia na maswahaba, nyinyi muloamini, idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, munapokwenda miji mengine katika njia ya Mwenyezi Mungu kufanya tablighi ya risala, idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, bainisheni. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan. Manake walikuwa wakiwafikia watu wakiwaambia kwamba kuna teremshwa kitabu na mtume ni Mtume Muhammad, kwa hivyo hii ndio dini ya sawa, tuifuate dini kama hii. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakiwaambia kwamba la la la, sisi hatuna haja na hiyo dini, kwa hivyo hatutofuata hiyo dini yenu. Wao walikuwa wakikataa, wao husema kwamba hawa si waumini. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, msiseme kwamba yule ambaye kwamba hakuwapiga vita, la, kwa amani amewaambia la, sisi hatutaki hiyo dini, kwa amani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawaambia wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, msiseme kwamba ni waumini mkawaua mkawapokonya mali yao. Tabtaghuna aradha alhayati dunya, Mwenyezi Mungu anawaambia je, mnataka hizi mambo ya kidunia, mali na vitu vya kidunia? Fa inda Allahi maghanimu kathira, kwa Mwenyezi Mungu kuna ghanima nyingi, yani kuna pepo, wateni na mambo kama hayo. Kadhalika kuntum min qabl famanna Allahu alaykum, Mwenyezi Mungu awakumbusha, awaambia hata nyinyi pia si mlikuwa ni makafiri nyinyi? Je, kuna yoyote alolazimishwa kuingia katika dini ya Kiislamu kwa lazima? La. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awakumbusha kwamba kadhalika kuntum min qablu, hata nyinyi kabla mlikuwa hivyo hivyo. Famanna Allahu alaykum, Mwenyezi Mungu akawajalia mkawa ni Waislamu bila ya kuomba, bila kulazimishwa, bila kufanywa lolote. Mwenyezi Mungu akawajalia mkawa Waislamu. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa aya kabisa kwamba jambo kama hilo haliruhusiwi. Lakini tunaona hadithi mpaka leo inasomeshwa katika madaris, na kama nilivyosema, baadhi ya irhabiyina wanafuata hadithi kama hii na wanaifanyia kazi hadithi kama hii mpaka leo, na wanaua kwa jina la, utasikia mtu anaua na anasema Allahu Akbar. Sasa Allahu Akbar, Allah yupi huyu ambaye kwamba wanaomtaja? Si Allah huyu tulimsikia anayetuambia kwamba wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'mina tabtaghuna arada alhayati dunya fa inda Allahi maghanimun kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum. Kwa hivyo hii ni moja katika namna ya kusahihisha hadithi ambazo kwamba zilo sahihi, tuambe ni sahihi, lakini hizi ni sahihi al-asanid, sisi tunataka sahihi al-matn. Ndugu Waislam, ikiwa hutofuata kaida kama hini, Basi daiman wewe utakuwa unaamini kila linaloambiwa qala Rasulullahi bila kuangalia kwamba limekhalifiana na Qur'ani ama limehalifiana na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama zimekhalifiana na akhlaqi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni muhimu sana kusahihisha kila maneno unayoyasikia na haswa hizi ahadith, sahihisha na Qur'ani ili ujiepushe na kumsingizia Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam urongo na kumuingiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo kwamba yeye amejiepusha nayo. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.